Rais Vladimir Putin amesema kuwa Urusi itamaliza vita vyake nchini Ukraine ikiwa tu KYIV itasalimu amri na kukubali kutoa maeneo yote manne yanayodaiwa na Moscow na kuacha nia yake ya kujiunga na NATO, masharti ambayo KYIV ilikataa mara moja kama upuuzi kamili na yanaudhi akili ya kawaida. Akizungumza Ijumaa hii kabla ya mkutano wa amani nchini Uswisi ambapo Urusi haijaalikwa, Putin aliweka masharti yake kwa ajili ya kufikia mwisho wa vita kwa undani zaidi kuliko wakati wowote tangu alipoanzisha uvamizi kamili wa Ukraine zaidi ya miaka miwili iliyopita. Mbali na kuondoka kwenye maeneo manne yaliyokaliwa mashariki na kusini mwa Ukraine, Putin alisema Ukraine lazima iteketeze silaha zake na kwamba nchi za magharibi lazima ziondoe vikwazo vyao dhidi ya Urusi ambavyo vimeathiri lakini havijadhoofisha uchumi wake. Wakati masharti haya ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo Putin amewahi kupendekeza, wachambuzi wa magharibi wanaamini kwamba inaonyesha kushindwa kwa Urusi kufikia malengo yake awali ya vita, wakati Moscow iliamini inaweza kuikamata KYIV ndani ya siku na Ukraine yote ndani ya wiki. Wachambuzi hao wanasema karibu miezi 28 baadaye, Urusi inakalia karibu theluthi moja ya ardhi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na peninsula ya Crimea ambayo ilinyakua mwongo mmoja uliopita. Maafisa wa Ukraine na wa Magharibi wameonya mara kwa mara kwamba Putin anakusudia kuridhika tu na kushindwa kwa jumla kwa KYIV na kwamba usitishaji wa mapigano au mazungumzo ya amani ni mbinu tu za kuruhusu wanajeshi wa Urusi kujiimarisha na kuanzisha shambulio jipya na kali zaidi siku zijazo. Lakini katika maoni kwa Wizara ya Mambo ya Nje, Putin alisema masharti ya Urusi kwa mazungumzo ya amani ni rahisi, yakianza na kuondolewa kabisa kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka maeneo yote ya Donetsk, Luhansk, Kherson pamoja na Zaporizhia. Moscow inadhibiti sehemu ya maeneo haya, lakini ilidai eneo lote la kila mkoa kuwa sehemu ya ardhi ya Urusi mwaka 2022. Putin alisisitiza kwamba Ukraine inapaswa kusalimu amri sio tu eneo upande wa Urusi wa mstari wa mbele ambao unatenganisha kila moja ya maeneo haya, bali eneo lote la mikoa hii. Mara tu watakapotangaza KYIV kuwa wako tayari kwa uamuzi kama huo na kuanza kuondoa kwa kweli wanajeshi kutoka maeneo haya na pia kutoa taarifa rasmi kuhusu kuachana na mipango ya kujiunga na NATO, upande wetu utaagiza mara moja, dakika hiyo hiyo, kusitisha mashambulizi na kuanza mazungumzo, alisema Putin. Putin aliahidi kutoa dhamana ya kuondolewa kwa usalama na bila kizuizi kwa vitengo na mafunzo ya Ukraine, na alisema Moscow inatambua jukumu lake katika uthabiti wa kimataifa. Aliomba kwamba masharti yake ya kumaliza vita yathibitishwe katika makubaliano ya kimataifa. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema nchi yake haiamini mahitaji ya Putin ambayo alisema hayakutofautiana sana na ofa za awali alizowahi kutoa. Akizungumza Ijumaa hii kutoka katika mkutano wa G7 nchini Italia, Zelensky alifananisha mbinu za Putin na zile zilizotumiwa na kiongozi wa Nazi Adolf Hitler kushinda maeneo makubwa ya Ulaya katika miaka 1930 na 40. Anazungumzia maeneo ya nchi yetu na anasema hatasimama, Zelensky alikiambia kituo cha Sky TG24. Ni sawa na kile alichofanya Hitler aliposema nipe sehemu ya Czechoslovakia na itakuwa mwisho wake. Ndio maana hatupaswi kuamini ujumbe huu kwa sababu Putin anafuata njia ile ile, Zelensky alionya. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak aliwataka washirika wa KYIV kujiepusha na udanganyifu huo wa Urusi na kuacha kuyachukulia mapendekezo ya Urusi kwa uzito, akielezea masharti ya Putin kama upuuzi wa akili ya kawaida. Hamna jipya katika hili, hamna mapendekezo halisi ya amani na hamna nia ya kumaliza vita. Lakini kuna nia ya kutochukua gharama za vita hivi na kuviendeleza kwa njia mpya. Ni upuuzi kamili, alisema Podolyak. Hotuba ya Putin imekuja siku moja kabla ya mkutano wa amani wa Uswisi ambapo takriban nchi 100 na mashirika yatashiriki. Aliutupilia mbali mkutano huo kama njama nyingine ya kuelekeza fikra za kila mtu mbali.
Get in the know, come on and get with us. We've